Ambalo nimesisitiza na naomba hili niliwekee mkazo sana ni michango ambayo inacheleweshwa kuletwa. Unakuta mwajiri anakata mchango ule kwa mwajiriwa wa kuweza kuleta huku katika mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini hailetwi kwa wakati, na mwajiriwa yule anapofika aidha amestaafu ama utumishi wake umekoma kwa sababu moja au nyingine. Anaanza kuja huku kwenye mifuko anakuta kwamba mchango wake haukuletwa. Sasa hatutowavumilia waajiri wowote wale ambao atamkata mtumishi wake fedha, lakini fedha ile haitowasilishwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Kuna waajiri ambao tumeona wanafanya hivyo. Sasa ile ni kumnyima haki yule mwajiriwa katika eneo la kazi la kuweza kupata fedha yake.
Nafasi hii kwa kweli kumwahidi kwamba yote ambayo yameelekeza hapa, yote ambayo yameweka msisitizo, basi mimi, management na watumishi wenzangu wote chini ya usimamizi wa karibu wa bodi yetu ya wadhamini, basi tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. Na amesisitiza kwa mfano katika jambo la uboreshaji wa huduma kwa wateja wetu. Hilo ni jambo ambalo hata katika mpango wetu wa maendeleo ya muda mrefu lipo na tumekuwa tukilisisitizia siku zote. Ni mwahidi kwa kweli kwamba tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu wote kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo tunafanya kazi pamoja, lakini kwa kutumia mifumo kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma na wateja kwa kweli wanatuona kwamba ni mkombozi wao.